Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari.
The Boss Lady,
Zari the boss bwana.
tajiri kama tajiri.
Tajiri sana huyu bwana mwanamke.
Sawa?
Ukisikia wanawake matajiri hapa
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki, basi Zari ni miongoni mwao. Lakini sema katika list ya wanawake sema sijawahi kufuatilia. Ila natamani nije nianze kufuatilia kwamba list ya wanawake matajiri.
Kwamba duniani.
East Africa. Zari ipo kweli? Hata tukienda Google.
Utakutana nao tu wale wakubwa wakubwa viongozi. Sidhani kama kuna hawa master star wanaoshinda mitandaoni hao kweli wanaweza kutoboa kwa wale wazee wetu wa mama. Kuna mama wanampunga hatari, ila hawa ni maarufu lakini wana vihela vya kutumia. Kina Zari the Boss Lady.
Maarufu,
Lakini wana hela za kutumia. Yaani hawezi kuwa na shida ya milioni 100 akashindwa kutatua. Anaweza aka afford akafanya kila kitu.
lakini kwenye list ya wanawake matajiri
Ya matajiri East Africa utakutana na wale viongozi, mama yetu mheshimiwa fulani, mama yetu ni nani, kamishna wa wapi Kenya. Si yani utakutana na watu wa hivyo. Lakini hawa labda lakini wanaweza katokea na kina Akothee.
Akothee yumo.
Yumo kwenye list eti.
Yumo.
Wako vizuri lakini.
Na Zari ndo wale waga marafiki zake. Sio kama Akothee waliokosana, lakini sasa hivi.
Wale kosanaga ya alikuwa anamwambia mpostie kuku sasa. Zari akaona nipoteze page yangu mimi naanza kuposti kuku mayai, mara patikana kwa akasema hapana, mara kondoo.
Akothee.
Akasema kwamba mtu namwambia nipostie tutangazo twangu. Kwa Zari.
Sasa Zari the Boss Lady amepost hapo bwana video akiwa hapa, nadhani hapa ni wapi hapa? Sijui Dubai hapa, sijui wapi.
Wako safi safi kweli.
Pako safi safi sana hapa. Hajaandika location, lakini tu akaja akasema kwamba yeye ni aina ya mwanamke ambaye analeta vitu vingi sana kwenye table.
Sawa.
Anakuambia analeta love, intelligence, wisdom, purpose, class, ambitious, value and drive.
Okay.
Yaani maana yake analeta upendo, akili, maarifa, busara, unaona bwana, malengo, tamaa ya kufanya kitu fulani, analeta thamani, lakini pia hata issue za magari manini.
Okay.
Ni mwanamke yani ambaye anajitosheleza kwa kila kitu.
Anapambana sana kwa kila kitu. Zari of course anajituma sana.
Kwa manake kama ni anasema labda kwa yeye, kwa sababu anasema yeye ni mwanamke ambaye ni aina mwanamke ambaye analeta vingi kwenye table.
Tukienda mbele
Kwa kuanzia kwenye familia, labda kwa watoto wake ambao ameshaachiwa na Ivan, lakini pia labda ukimuoa au kwa yule mwanaume wake, ni mwanamke pia ambaye analeta upendo, ana akili za kutatua vitu mbalimbali, anaweza akajitafutia pesa mwenyewe.
sawa. Na Ivan. Ni mpambana anakuwa sawa. Yeah.
Ukija kwenye familia yake ni mwanamke mwenye busara, anakaa na watoto wake, anawaelekeza hiki na hiki.
Sawa. Namna kuishi mama.
Yaani ni baba na ni mama.
Unakumbuka hata kipindi kile ambacho mtoto wake yule mdogo yule wa kiume na Likiu aliwahi kuandika ujumbe mrefu sana akamwambia kwamba mama, unawezaje haya yote? Wewe umekuwa kama rafiki yetu, umekuwa kama baba mzazi, umekuwa kama yani kila kitu, lakini tunajiuliza unawezaje kuyafanya yote wakati mmoja. Kwa maana yake anampongeza kwa jinsi alivyo, anaweza kukuza watoto wake. Ni mwanamke ambaye japokuwa wapinzani ni wengi sana, wanamuona Zari hamna kitu chochote.
Wengi.
Hakuna chochote, hana mia.
Wanaamini.
Kwamba Zari hana mia yule, wapi pesa za kulisi.
Hamna.
Lakini Zari anakuambia wameanza kwenye mavumbi na mume wake, hawana chochote. Yani ni watu ambao wanapambana, wanatafuta hiki na kile mpaka mwisho wa siku akapata pesa. Mwanaume amemwacha kaendeleza. Hatujasikia kwamba Zari kaporomoka. Zari kaishiwa pesa siku hizi nasikia anaombaomba mtaani kwa watu. Hamna, mpaka nafikia hatua anamvimbia Diamond ambaye sisi tunaamini ni tajiri. Anamwambia kwamba
Anasema Diamond, Zari sio kwamba anamzidi hela Diamond, ila hiyo pesa alionayo ndogo ni kwamba inaweza ikakidhi kuendesha maisha yake bila kutegemea Kwa ndio maana ana uwezo wa kumvimbia yule na yule akasema da, sasa hata kama nikishamsusia huyu ni kwamba anajiweza.
Zari the Boss kwa bila kumtegemea Diamond. Sasa yeye alisema kwamba yeye alikuwa ni bilionea, yani kipindi wanaanza kudate na Diamond yeye tayari ni bilionea.
Sawa.
Lakini kipindi hicho alikuwa labda ni bilionea kwa sababu ya pesa za marehemu Ivan.
Ivan. Si hata sasa hivi anasema kwamba hivyo kwamba yeye zake ni alizopambania zake ni ndogo sana.
Lakini mimi nampa big up sana kwa sababu kwa miaka 6 ambayo kuzitunza mpaka sasa hatujasikia hata kauza hata chuo chake.
Ameweza kuzitunza. Wanawake wangapi wanaachiwa mali hapa?
Wana fail yani mwezi tu mmoja.
Anauza, anapata mpolo.
Akamwambia sasa shoga, anakutana na mashoga zake anamwambia sasa shoga yangu wewe utaweza haya? Jinunulie tu ka nyumba tugae, achana na mahela. Anauza kweli nax, lakini kwa sababu ni strong na ni mwanamke ambaye ni imara, basi akapambana.
Pia akaja akasema utasikia, anasema kwamba utasikia mtu kijitu Kitaanza kusema kitambaa cha nguo yake ni feki, rangi ya red haiko hivyo kama lifala, kaweka emoji ya kucheka. Alafu anasema much love to you Zari Boss Lady, our Zazi Boss Lady. Alafu huyu unakuta
Anamwongelea dada wa taifa.
licha hivyo, yani ni yeye mwenyewe ndo.
Nani? Zari the Boss Lady.
Yani huyu yani huyu unakuta ni yani yeye anasema, utasikia mtu anasema
Kijitu mtu
umevaa kitambaa fake, lakini kumbe yeye mwenyewe
kitambaa cha feki ndo ameamua tu andike kwa anazunguka. Wapo hivyo pia. Lakini pia hapo kwa kitambaa feki hivi, lakini wanakuwa naongea kwa sababu Mange Kimambi pia ndo issue zake hizo.
yani hapo yuko na kitambaa fake hicho. Kina Lady Na
Nakwambia kwamba hiyo cho kitambaa kwanza, hiyo ni leza ambayo ni fake. Kwa hiyo lazima kidogo Mange wampe kidogo mchecheto.
Zari akaja akacheka kweli kweli. Comment kama hizi ndo aga nazipenda.
Anapenda sana. Yaani Zari anapenda kusifiwa mno. Yaani Zari ni mtu ambaye wanawake wengi wanapenda kusifiwa, lakini Zari anapenda sana.
Yeye akaja akasema kwamba bado tunasema kama fake life inakaa hivi, mimi mwenyewe naitaka ise, sitaki tena real life mwenzenu.
Kama mtu ana fake maisha la kuwa vizuri hivyo, anapendeza, anaishi maisha classic, lazima watu watamani pia.
Yeye akaja akasema umeona yani hata mimi natamani sana fake life ya hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba oh, powerful. Mwingine akaja akasema huyu ndo boss lady. Yeye akaja akasema si nguo tu, kwamba sio nguo tu. Jingine litasema eti nywele za kawaida jamani, endeleeni kuwakimbiza shemeji. Yeye akaja akasema kwamba alafu mseme hajashindikana huyu afungiwe jela sasa. Alafu mseme hajashindikana huyu afungiwe jela sasa. Kaweka moto. Maana yake nini huyu?
Kwamba Zari ameshindikana, hajashindikana.
Sema kwamba Mama T mwenye makalio kama ndimu akiona hivi atachukia.
Mange Kimambi
Huyo ni Mange Kimambi huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zazi Boss Lady, I love you so much my sweetheart. Mwingine pia akaja akasema beautiful Zazi Boss Lady. Anasema kwamba this English mbona hakijaenda shule kabisa hichi. Da. So huyu hapa ni anamuona kama Zazi Boss Lady anaandika.
kazingua kidhungu.
Huyu akaja akasema wewe weka yako basi yenye imeenda shule.
Achana na Zari wetu.
Kuna watetezi.
Wengi mno. Si unajua ana wafuasi wengi, ana followers wengi sana siku hizi Zari, kwa hiyo lazima watetezi wanakuwepo pia wa kutosha wanaomtetea bosi wao.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.